Haleluya. Wako Franco Lyasato wa pili. Leo hii nina jambo nataka kuzungumza na familia yangu. Leo hii nina jambo nataka kuzungumza na familia yangu kuu. Kwa wote wanisikiao, wahusika wa ukoo na wakuu wa ukoo wangu niliozaliwa nao. Leo hii nataka kuzungumza na familia yangu ya kina Lyasato. Familia yangu, nina jambo nataka kuzungumza nanyi, kwa maana nyote ninyi ni kitu kimoja nasi. Sote tunaitwa jina moja, wakina Lyasato. Japo katika kina Lyasato kuna kundi kubwa ambalo liko ndani yake. Wapo wakina Lyo, wapo wakina Chavike, wapo wakina Kibongolo, wapo wakina Ndimini. Hao wote ndio wafanyao kina Lyasato kuwepo, na hao wote ndio wigo mpana wa kina Lyasato. Sitengi, sibagui, bali nasema katika jambo, kwa maana hii ni familia ya kina Lyasato, wote ndani yao wamo, hata ikiwa kina Magao, hata ikiwa kina Mbilinyi, wote ndio waliowafanya kina Lyasato kuwa na wigo mpana zaidi. Leo hii Franco Lyasato wa pili, mtumishi wa Mungu, nimeamua kusimama kusema neno juu ya familia hii ya kina Lyasato, kwa maana yako mambo mengi yanayonisibu kusema. Familia hii ni kubwa sana, tena imebeba wigo mkubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo. Yako mambo mengi ambayo yanastahili kuzungumzwa na kukumbushana, kwa maana watu wengi katika ukoo huu wamejisahau. Tangu misingi ya mababu zetu tuliwekwa pamoja, tulikula sahani moja, wake kwa waume, jinsia zote. Chakula kiliwekwa katika sinia moja na bakuli iliwekwa katikati ya sinia, mboga ikiwa katika bakuli moja. Tuliweza kula kwa kushirikiana katika bakuli ile ile moja, na mchuzi unapoisha unaongezwa, tunakula pamoja mpaka chakula kinapoisha. Lakini leo hii mambo yamebadilika. Kila mmoja ameshika plate yake ya sahani, anakula chakula peke yake. Hii inawakilisha nini? Au inamaanisha nini? Ina maana ya kwamba upendo umekwisha pungua, kuaminiana tena kumekuwa hakupo. Kila mmoja anaangalia kile alichonacho mikononi mwake, si kutizama nafsi ya mwingine. Na upendo uko ndani yake. Kila mmoja huangalia pale ndani yake, bali hawezi kuangalia hata kwa mwenzie. Jambo hili si zuri, na hii imeleta mtafaruko mkubwa katika ukoo. Umetengeneza matabaka na makundi. Katika kundi moja limegawa makundi ndani yake, ambako kila mmoja hufanya yale yaliyomjili, wala huwezi kuangalia upande wa mwenzie. Jambo hili si zuri. Kesi ya Magalanga Felix hawezi kuitetea. Kesi ya Fedi Akley hawezi kuitetea. Kesi ya Joyce Mama Hataki hawezi kuitetea. Kesi ya Tina Melikilina hawezi kuitetea. Kesi ya Igeni Benedikti hawezi kuitetea. Kesi ya Gaspar Nelson hawezi kuitetea. Kesi ya Franco Luo hawezi kuitetea. Kesi ya Grace Rafaeli hawezi kuitetea. Kesi ya Bwana Slavisi Edwin hawezi kuitetea. Kesi ya Amanda Daudi hawezi kuitetea. Kwa nini nasema haya? Kwa nini napenda kutoa mfano huu? Ndivyo maisha tunayoishi sasa. Kumekuwa na mtafaruko mkubwa, kumekuwa na matabaka ndani ya ukoo mmoja. Jambo litokeapo hatuwezi kushirikiana, isipokuwa tu pale litokeapo jambo kuu zaidi katika ukoo. Huenda imetokea msiba, watu hukutana na kushirikiana na na kuona kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni ndugu yangu bwana. Lakini ndiye shughuli iliyotuleta pale itakapoisha na mambo yamekwisha, kila mmoja hawezi kumjua tena mwenzie mpaka pale itokeapo jambo kuu zaidi jingine. Na hicho ndio kitu ambacho kibaya sana katika maisha, kwa maana ni kitu ambacho kitaleta mwendelezo huu utazidi zaidi. Mwisho wa siku ukoo utabaki jina tu, wala hauwezi ukawa kama inavyotakiwa kuwa. Ninachozungumzia zaidi utengano. Utengano umekuwa mkubwa sana, watu hatupendani. Tujaribu kuiga hata nafasi ya makabila mengine yajulikanayo, tufanye vile kama walivyo Wachaga. Wazetu kila mwaka huweza kurudi nyumbani kwao, kukutana kule ambako walikozaliwa na kuweza kukaa vikao na kuangalia mapungufu yaliyo ndani ya ukoo na kuangalia mambo mbalimbali kama vile shida mbalimbali ambazo mmoja kati yao wanazo, kuweza kubebana na kusaidiana, kushirikiana na kula pamoja, ili kila mmoja atambue, na kama familia imeongezeka kila mmoja ajue. Kama Franco alikuwa na mtoto mmoja, leo hii ana watoto wawili, basi kila mmoja anajua, kumbe Franco ana watoto wawili. Nelson alikuwa na watoto wawili, leo hii kaja na watoto watatu. Kumbe watoto wameongezeka, Nelson ana mtoto mwingine. Kwa ile hali hata wale watoto pia wanazidi kujua kumbe huyu ni baba mkubwa, huyu ni shangazi, huyu ni bibi, huyu ni babu. Lakini leo hii sisi hatufanyi haya, kwa maana kuna mtafaruko mkubwa uliojitokeza. Huu hautaweza kujenga mambo, kwa maana kuna vitu ndani yake haviendi sawa. Leo hii nikiuliza ndani ya ukoo huu, mlikushawahi fanya vikao mara ngapi kila mwaka? Au ndani ya miaka miwili mshawahi fanya vikao mara ngapi vya ukoo? Ukoo mzima ukatoka, aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa Arusha, aliyekuwa Singida, aliyekuwa Mtwara, mkatoka wote tukakusanyika Malinyi ambako ndio kwetu, au Ngalimila, tukakusanyika pamoja tukafanya kikao cha ukoo kuangalia mapungufu, kuangalia namna ambayo ya kuweza kusaidiana. Hatukuwahi fanya hivyo, isipokuwa pale mpaka itokee jambo kubwa la msiba, ndio hilo jambo huita ukoo mzima ukaja eneo hilo. Lakini pia hata kama ukitokea msiba, bado watu watajitenga pia. Melikilina hawezi kukaa kundi moja na Fedi, Fedi hawezi kukaa kundi moja na Joyce, Joyce hawezi kukaa kundi moja na Akley. Hii haistahili katika ukoo, bali wote tu pamoja. Lindimu, Kibongolo, Njavike, Liowo, wote ni hawa ni wamoja katika ukoo wa kina Lyasato. Wote wakae kiti kimoja ili waweze kuongea, wazungumze lugha moja, wazungumze jambo moja, washirikiane, na mwenye mapungufu akubali mapungufu yake, na yule aliyestahili kuhojiwa ajibu vile inavyostahili, na yule aliyejikuta yuko sahihi basi usahihi wake utumike katika haki, wala asijione kuwa yeye kama jogoo wa familia, bali aende sawa kama inavyostahili katika familia, azungumze lugha inayofurahisha wote, na waweze kuteua kiongozi aliye mkuu zaidi katika ukoo. Huyo ndiye atakayekuwa msemaji, na msemaji huyo ndiye waweke misingi ya ukoo inayostahili, na yule anayekiuka misingi ya ukoo atakalishwa chini chini na kuweza kuonywa. Lakini watu hawafanyi hayo, lakini sisi hatufanyi hayo. Kwa nini? Leo hii nikiuliza mkuu wa ukoo huu ni nani, inakuwa ni ngumu kutaja, kwa sababu hatukuwahi kumchagua, japo tunajua tu mkuu wa ukoo huu labda yule mwenye umri mkubwa, lakini si hivyo tu, bali nahitaji awepo msemaji mkuu wa ukoo. Haijalishi na umri mkubwa, lakini tu awe msemaji mkuu. Tufanye mfano hata tembo. Tembo wana mila zao wanaziendeleza tangu na tangu. Kama mama yake alikuwa ni mkuu, leo hii mama yake amekufa, amebaki mtoto. Mtoto yule atabaki kuwa mkuu vile vile. Hata wale waliokuwa tembo wakubwa watamtukuza yule na kumwabudia kabisa na kumsikiliza yeye asemapo jambo. Basi na sisi tukifanya mila hizo za tembo, tufanye hivi katika familia hii ya Lyasato. Tumteue mmoja awe kiongozi wetu. Huyu akisema jamani, Mwakani mwezi wa 6 kikao, wote nyumbani. Hakuna cha Franco, hakuna cha Nelson, wala Gaspar, wala Dickson, wala Felix, wala Boniface, wala Clemens. Wote tutakusanyika wapi ambako kiongozi ametuambia, kama ni Malinyi au Ngalimila, basi wote tutakusanyika hapo kwenda kumsikiliza anasema nini, na awe ameandaa mijadala ambayo aliyotuitia. Ndivyo inavyostahili kuwepo hapo. Nadhani kwa kufanya hivyo, na inapotokea kikao, wote tunastahili kwenda, hata familia zetu pia tuzibebe. Ina maana kuna watoto, wale watoto wanapoenda kukutana na watoto wenzao, mtoto wa Felix anakwenda kukutana na mtoto wa Nelson, mtoto wa Nelson anakwenda kukutana na mtoto wa Franco, mtoto wa Franco anakwenda kukutana na mtoto wa Gaston, mtoto wa Gaston anakwenda kukutana na mtoto wa Gaspar. Hivi ndio inavyostahili. Ina maana watoto wale nao kumbe na wao wenyewe wanazidi kujibeba na kujuana zaidi kwamba huyu ni Devi, huyu ni Daudi, huyu ni Amanda, unaona, huyu ni Aloni, unaona, huyu ni Mary. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitabeba ukoo, na ukoo huu hata kama sisi tutakapokuja kufa, ukoo huu utazidi kubebana vile vile, kwa maana misingi iko toka mababu, na sisi pia tunayafanya haya, hata watoto watakuja kufanya vivi hivi, na hii ndiyo inakuwa sheria ya ukoo. Lakini pia nataka kuzungumza jambo. Katika ukoo wetu kuna mila, mila za ukoo nazo ziendelezwe. Awepo mtu ateuliwe, huyu ndio wa ukoo na ndio wa mila za ukoo hii, huyu ndio mbeba mikoba ya mila ya ukoo wetu. Lakini hii jambo sioni likifanyika. Kuna makatazo katika mila za ukoo wetu. Je, yanatimizwa? Kuna mambo mengine tunawauzi mababu zetu hatujui. Sikatai, kila mmoja anaenda kwa nafasi na kuamini katika dhehebu na dini yake, lakini kuna mila hii lazima ifuatwe, iende sawa kama inavyostahili, kwa maana ukoo wetu ni mkubwa na tumepewa ukoo huu na mababu zetu. Kwa hiyo lazima tufuate yale yanayostahili kufuata. Mila idumishwe, isiachwe. Kila mwaka yakafanyika matambiko kama tulivyokuwa nafanya zamani. Tunapolima mpunga, kabla hujala lazima ufanye matambiko. Kwa enzi mababu zetu ndivyo walivyokuwa wanafanya. Usisahau mila. Tuige mifano hata kwa wenzetu wa Nigeria wanafanya hayo. Afrika sisi ni wa mila. Mila zetu tusiziache, kwa maana tangu na tangu tulikuwa tukiyafanya haya. Tulikuwa tukiabudu katika miti, tulikuwa tukiabudu katika milima, katika mapango. Hayo yote tuyafanye. Franco Lyasato wa pili, leo hii nimeweza kusema haya. Mimi nimeliona hili na haya ni maono yaliyo ndani yangu. Heshimuni maono ya mtu, heshimuni mawazo ya mtu na muyatii. Sisemi hii kama amri, bali ni ushauri ndani yenu. Aliyofikwa na jambo hili, basi amjulishe na mwenzie, na alikae ndani yake, na akalijadili, na kisha alifanyia kazi. Aliyeona jambo hili halistahili kwake, basi alipuuze na aliache kama lilivyo. Lakini yule anaona linalostahili alifanye. Kwa maana sikuongea jambo lililo baya, bali nimeongea jambo lililo zuri katika ukoo. Kwa maana mzalendo yule anayependa nchi yake. Mimi nimekuwa mzalendo kuupenda katika ukoo. Ukoo huu wa kina Lyasato nimeupenda, nimekuwa kama mzalendo katika nchi. Kwa hiyo nimeupenda ukoo wangu, na ndio maana nimeona bora kuongea jambo hili, kwa maana kabla sijafa ijulikane nilisema kitu. Nilisema kitu na hii itakumbukwa milele. Hakika namwambieni, jambo hili si mimi, bali ni Mungu aliyeniongoza kusema jambo hili. Yako mengi na mengi ya kuzungumza nanyi, lakini leo nimezungumza haya machache, yatawafaa na kuwapendeza pia. Asanteni sana. Mitafaruku isiwepo wala kutengana. Mwenye makosa akubali makosa, na yule aliye sahihi afanye usahihi kote. Hakuna kutengana wala kubaguana. Kila mmoja ampende, tuwe kitu kimoja na tustahili kufanya haya niliyoongea. Asanteni. Mungu aiongoze familia hii ya kina Lyasato, aibariki na iendelee kuwa na wigo mpana zaidi. Bariki akina Lyasato, bariki akina Sangalamu, bariki akina Kibongolo, akina Ndimini, bariki akina Lindimu, bariki akina Lio, akina Javike. Nasi sote ni ukoo mmoja. Asante e Mungu. Amen.